Kwa maisha ya kitaa, kila mtu lazima ataimisi tu ile mifuko, kwa sababu itusave sana. Mtu unatoka zako jobu, una drop stand kwa umefika kwenye gari, unachukua machungwa yako zero, unaweka kwenye begi pasipo kulipia.
Hey, hey, oh yeah, oh baby, niruhusu tufanane, huku nkiamini one day utanioa.
Sasa saizi serikali imeshapinga hicho kitu kwamba kipo tena, kwa ikabidi ununue mfuko 300. Kwa kama wewe kipato chako mwenzangu na mimi, basi kilio wote tupigiane saluti. Sasa je, wewe unafikiria vipi katika huu mchakato wa kuzuia hii mifuko ya plastiki zeni inakuja mipya?
Baby, nikikuona nabanwa na haja, baby, nakuwaga kitoto nganga.
Kwamba je, unashauri kwamba serikali ingefanya vyovyote vile ili na hiyo mifuko inatolewa bure kama vile ilivyokuwa mfuko wa blue unaponunua machungwa mtu anakufungia tu pasipo kulipia ule mfuko.
Tell me, nikipita kupa mawazo, oh baby, kati na kutunuku mia mia, kwa kichomi nikandei, kwa moto baridi zigandei, kama ruba nigandei, tuwe wote.
Yeah, kwa maana hii iliyokuanzisha hutaweza kufungia bure, lazima ulipie 500 mfuko, sasa unachukua machungwa matano. Unaona kama inakukosti tena, mwisho wa siku unaanza ile kama unaona kama serikali namna gani vile. Je, wewe unaiona vipi? Mimi binafsi serikali naona sometimes ipo poa, kwa sababu hii mifuko kilio ilikuwa inatuboa sometimes, ilikuwa naona kama kero.
Come baby, come baby, msumari kwa nyundo nigonge.
Sasa mimi katika mchakato huu naona respect. Je, mwenzangu na mimi upo sawa na mimi?
Oh, Monday to Sunday, I love you.
Kama upo sawa na mimi, basi dondosha la comment then subscribe ili uendelee kujua chakato nzima linalohusiana na mifuko.
Chocolate, chocolate.